Haleluya. Dada wetu Rose amewasalimu. Sema ni salimu kanisa. Unapokea? Ako mzima. Kwa hivyo Bwana ni mtetezi wetu. Haleluya. Sema amen. Yes. Nilipolala usiku, fika usiku wa masaa kadhaa, saa 9, kaletewa ndoto, kumbe ilikuwa ni yake. Bwana asifiwe. Kumbe ilikuwa ni majaribu ambalo shetani amepanga kumjaribu. Kaletewa ninaendesha gari pick up nani yangu, fika kwa Kanjo akasimamisha, nikaambia naingia hapa alafu narudi. Nikaambia tu Kanjo narudi. Mimi naishi mahali kama hapo, MCA anaishi mahali kama hapo. Bwana asifiwe. Wakati niliambia Kanjo ninarudi, nikapaki gari nikarudi tena. Kuna mtu anaitwa Wafula, rafiki yangu. Kaambia Wafula, twende tuone hao wa Kanjo. Walinisimamisha na wajui mimi ni nani. Bwana asifiwe. Walinisimamisha na wajui mimi ni nani. Nikaenda kuna walikuwa watatu, wanaume wawili na msichana. Kuna mmoja anaitwa Amos. Nikaitwa Amos. Amos, wewe unanisimamisha na pengine hujaelewa nafanya kazi gani. Huyo Wafula akasema, pastor anafanya kwa MCA. Nataka uelewe hiyo. Pastor anafanya wapi? Kwa MCA. Na kabla aende kwa ile ofisi ya MCA, alikuwa anafanya kwa Kanjo. Sema amen. Umeona hiyo ndoto? Alikuwa anafanya kwa Kanjo na akaona Kanjo wanakata risiti mpaka Jumapili. Akaambia MCA, tafadhali unibadilishie hii kazi. Akabadilishiwa akapelekwa wapi? Sikia ndoto ambayo ya ajabu sana. Bwana asifiwe. Sasa nikaambie ni ukweli. Nilikuwa nafanya huko lakini nikaona hiyo kazi inanifunga mpaka Sunday. Nikaambia MCA nirudishie, nibadilishie sehemu nyingine. Kaniweka huko. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi ni mmoja wenu. Wakasema hatukujua. Pole pasta, hatukujua. Kuanzia leo tumejua. Namaliza maombi namna hii, namaliza ndoto hivi. Na simu inalia. Bwana asifiwe. Amen. Iri ulachi, Isaa maombi. Kaambia ni kweli, hata niko ready. Mimi niko ndani. Nini? License. Oh, sawa. Bwana asifiwe. Kaambia Mungu, Mungu, si umesikia hiyo? Sema basi wewe shughulika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kaamka asubuhi, kaenda mpaka station, kapata maskari hapo. Nimetembea na bodyguard. Simama bodyguard. Kuja hivi. Wana kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri. Nimetembea na bodyguard. Walipotuona kwa station wakaanza. Hapana. Na hii mavazi si ya kawaida. Bwana asifiwe. Hii mavazi si ya kawaida. Nikaambia, inaonekana nyinyi watumishi wa Mungu ama mashetani? Kaambia hapana. Si watumishi wa Mungu. Unatafuta nani? Tunatafuta Rose. Rose, kuja. Kuja. Akakuja. Sasa akasema hawa ni watumishi wangu. Oh, poleni watumishi wangu. Ilikuwaje? Naongoja OCS, alafu mambo ikuwe mzuri. Bwana asifiwe. Basi tukatoka. Kapigia mwenzangu ambalo tunafanya kwa ofisi. Yeye alipelekwa kwa kaunti huko juu, anashughulika na mambo na zile permit ama zile license. Nikamwambia Tom, nataka ukuje hapa. Akakuja. Nikamwambia kuna mshiriki yangu license imemsumbua sana. Hii ni siku ya tatu nikisikia. Na wewe uko huko na mimi niko hapo. Lazima tusaidie watu wetu. Tom akasema nani? Naitwa fulani. Basi kapigia OCS. OCS akachukua simu. Akasema ni mimi Tom, akasema nakujua. Ambia OCS, kuna shangazi yangu hapo ndani, ulishika kwa nini? Hivi tu. Shangazi yangu iko hapo ndani, ulishika kwa nini? Najua Tom ni Mluya na wewe ni Mluya. Kwa nini ulishika shangazi yangu?
Akasema ilikuwa ni mambo ya license. Akasema na sisi ndio tunapeana license. Sisi ndio tunapeana nini? Kwa nini wewe ulituma watu yako kwenda kuzika watu yangu? Na sisi ndio tunapeana license. So ungengoja tukue ground. Sisi akaambia, oh, to pole pole. Saa 8 tukutane. Akaambia basi, akakata simu. Bwana asifiwe. Saa hizi hivi hata ikifika saa 8 wamemwachilia ameenda nyumbani. Sema amen. Si huyu ni Mungu? Yes. Huyu ni Mungu. Enda bodyguard. Bwana asifiwe. Hiyo ni Mungu. Kumbuka kazi moja unayofanya kwa nyumba yake. Haijalishi wewe unafananaje, haijalishi wewe unakaaje, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani. Kazi moja tu ambayo utafanya kwa nyumba yake, Mungu anaikumbuka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu ni Mungu anayetupenda. Anasema sisi ni kazi ya mikono yake. Bwana asifiwe. Wacha tuingie kwa neno. Nisiende story.